Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Oktoba 10, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, baada ya wawakilishi wa Tanzania kimataifa kushuka dimbani mwishoni mwa wiki, huku klabu ya Simba ikiwa timu pekee iliyopata ushindi katika michezo ya mkondo wa kwanza ya michuano ya CAF baada ya kuichapa Primeiro de Agosto ya Angola magoli 3-1. Mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu amesema safari hiyo wamejipanga kutorudia makosa walioyafanya katika mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy ambayo walishinda ugenini lakini wakaja kufungwa katika uwanja wa Mkapa. Na kwa upande wa kocha wa wekundu wa Msimbazi Juma Mgunda amesema bado mechi haijaisha, kwani kuna dakika nyingine 90 za nyumbani na wamejipanga vyema ili wafanye vizuri katika mchezo huo. Simba wanatarajia kurejea Tanzania leo Jumatatu wakitokea huko nchini Angola. Kwingineko, timu ya taifa ya Tanzania ya wavulana umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys imefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya michezo ya kuwania kufuzu michuano ya AFCON kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 ya ukanda wa CECAFA inayoendelea nchini Ethiopia. Serengeti Boys imefuzu hatua hiyo baada ya kuwachapa Somalia magoli 2-1 katika mchezo wa mwisho wa makundi, na sasa watacheza nusu fainali na mshindi wa pili wa kundi B Jumatano hii ya Oktoba 12. Na ikiwa imebaki siku moja tu kabla ya kuanza kwa michuano ya kombe la dunia kwa soka la wasichana umri chini ya miaka 17, wachezaji wa timu ya taifa ya wasichana ya Tanzania Serengeti Girls jana walihudhuria semina ya sheria za mpira wa miguu, haki za watoto na mapambano ya matumizi ya dawa za kuongeza nguvu michezoni, semina iliyofanyika jijini Goa nchini India itakapofanyika michuano hiyo ya kombe la dunia kwa wasichana umri chini ya miaka 17. Na sasa tutoe jibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza Christopher Nkunku anahusishwa kujiunga na timu gani msimu ujao? Na jibu ni Nkunku anahusishwa kujiunga na Chelsea msimu ujao. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Twitter ni pamoja na Elisha Ernest, Junior Njozi na Nixon Mbala. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza William Saliba alijiunga na Arsenal akitokea timu gani? Kwingineko, nyota wa Manchester United Cristiano Ronaldo dos Santos sasa amefikisha magoli 700 aliyofunga kwa ngazi ya vilabu baada ya kufunga goli moja katika ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Everton usiku wa jana. Ronaldo aliingia baada ya Anthony Martial kupata majeraha katika kipindi cha kwanza na kufunga goli hilo dakika ya 44 baada ya kupokea pasi kutoka kwa kiungo Casemiro. Magoli hayo 700 ya Cristiano Ronaldo ni jumla ya magoli yote aliyofunga kwa vilabu vyote vinne alivyocheza, akifunga magoli 5 Sporting Lisbon, magoli 450 akiwa Real Madrid, magoli 101 akiwa Juventus na magoli 144 akiwa na Manchester United. Ikumbukwe CR7 ndio mfungaji bora wa muda wote aliyefunga magoli mengi zaidi kuliko mchezaji yoyote katika mchezo wa soka duniani. Na tumalizie kunako mbio za langalanga. Dereva mbio za magari ya langalanga timu ya Red Bull Max Verstappen ametoa ubingwa wa mbio za magari ya Formula 1 mwaka 2022 baada ya jioni ya jana kushinda mbio za Japan Grand Prix. Huu ni ubingwa wa pili mfululizo kwa Max Verstappen ambaye pia amekuwa dereva wa nne kushinda ubingwa kabla ya mbio nne au zaidi za msimu kumalizika, akitanguliwa na mkongwe Michael Schumacher mwaka 2002 aliyetoa ubingwa zikiwa zimebaki mbio sita, na Nigel Mansell mwaka 1992 alishinda kabla ya mbio tano za msimu, na Sebastian Vettel mwaka 2011 akitoa ubingwa kabla ya mbio nne za msimu kumalizika. Kwenye mbio hizo za Japan Grand Prix, Sergio Perez pia wa Red Bull alimaliza katika nafasi ya pili, huku Charles Leclerc akimaliza katika nafasi ya tatu. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo wake juu ya vilabu vya Tanzania katika michuano ya kimataifa ya Afrika CAF, klabu bingwa na shirikisho.
Bana, wawakilishi wanne wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa barani Afrika weekend iliyopita walikuwa nyumbani. Kwa hiyo Simba ndio timu pekee ambayo imepata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Primeiro de Agosto ugenini. Yanga wakitoka sare ya bao 1 dhidi ya Al Hilal Omdurman kwenye uwanja wa Mkapa, lakini Kipanga visiwani Zanzibar wametoka sare bila kufungana na Club Africain ya Tunisia. Azam wamefungwa mabao 3-0 dhidi ya Akhdar. Ukiangalia form ya Azam na wingi wa mabao unaweza kusema wana mlima mgumu, ni sawa na kwamba wametoka kwenye hatua hii, lakini mpira una surprise, huenda wakapindua meza. Lakini kwa upande wa Kipanga, baada ya kutoka sare bila kufungana, wataenda ugenini, kitu ambacho wamekuwa hawana form nzuri huko, na wao wanaweza kusema basi wana nafasi ngumu sana kusonga mbele. Yanga Wao wataenda kucheza dhidi ya Al Hilal Omdurman Sudan, uwanja ambao wanaviweka kweli kweli, na performance ambayo walionyesha Yanga ya kumruhusu Al Hilal Omdurman, basi na wao wana nafasi ngumu sana ya kusonga hatua ya makundi. Kwa upande wa Simba ana advantage ya mabao 3, atacheza kwa Mkapa na rekodi bora sana, basi ana nafasi kubwa sana ya kusonga.
Shazidi.
Kwa hiyo mpaka sasa tathmini yangu inaniambia Simba ndio yuko ahead kuliko Watanzania wengine kwenye makundi klabu bingwa barani Afrika.
Kwa leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia usiache kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.